Leo tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2023, tarehe 12 mwezi Juni ni siku ambayo imeteuliwa kuwa siku ya jumuiya ya kimataifa kuadhimisha siku ya kupinga utumikishwaji wa watoto duniani. Lengo ni kuhakikisha haki za watoto zinalindwa, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha na kuelimisha jamii kote ulimwenguni kuhusu tatizo la madhara ya utumikishwaji wa watoto. Tanzania ikiwa ni sehemu ya jumuiya hiyo, imekuwa ikiungana na nchi nyingine duniani katika maadhimisho ya siku hii muhimu. Kwa mujibu wa utafiti wa jumuishi wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi hapa nchini uliofanyika, yani Integrated Labor Force Survey, ulifanywa na serikali mwaka 2014 na umeonyesha kuwa asilimia 29 watoto wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17, sawa na watoto milioni 4.2 wako katika utumikishwaji. Kwenye sekta za uchumi ambapo wavulana ni 29.3% na wasichana ni asilimia 28.4. Utafiti jumuishi wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi nchini ulibainisha sekta za uchumi zinazochangia utumikishwaji wa watoto ni pamoja na mashambani, yani kwa maana ya sekta ya kilimo, lakini majumbani, migodini na biashara ndogo ndogo. Utumikishwaji wa watoto katika sekta za uchumi huchangia watoto kukosa haki zao za msingi na kupata elimu, lakini pia makuzi ya jamii zao. Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu imetoa wito kwa jamii na wadau wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali katika mapambano dhidi ya utumikishwaji wa watoto hususan katika sekta zifuatazo. Moja, kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kupinga utumikishwaji wa watoto. Mbili, kutekeleza mpango wa kitaifa wa kupinga na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tatu, wakulima na vyama vyote vya ushirika na mazao ya biashara vihakikishe kuwa hakuna uzalishaji wa zao lolote unaohusisha utumikishwaji wa mtoto. Wadau waliopo katika sekta ya majumbani, migodini na biashara ndogo ndogo wahakikishe shughuli hizo zisichangie watoto kukosa haki zao za msingi za kupata elimu na makuzi katika jamii zao. Napenda kutumia fursa hii kuwaeleza wazazi, walezi, familia na jamii kwa ujumla kuacha vitendo vya kutumikisha watoto na kutofautisha kati ya kazi ya mtoto ambazo zinawapa fursa ya kujifunza stadi za maisha bila kuathiri maendeleo ya kielimu, kijamii na makuzi. Serikali haitavumilia kuona watoto wanakosa haki zao za msingi kwa sababu utumikishaji na unyanyasaji wa watoto ni makosa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, mikataba ambayo tumeingia, lakini pia kwa sheria zetu za nchi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wakati wote tutachukua hatua pale ambapo tutaona wapo wanaoendelea kuvunja haki za mtoto.